Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Lupogo TV, ni mara nyingine tena hapa hapa katika kipindi chako murua kabisa na katika TV yako murua kabisa. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba tunakuelimisha na tunakuburudisha. Leo nipo na mwanahistoria. Unajua huyu bwana si mwanahistoria tu, lakini huyu bwana mimi naweza nikasema kwamba yeye anazingatia sana kusoma masuala ambayo yanaendelea duniani. Lengo la mimi kumuita hapa leo bwana huyu, mara nyingi amekuwa ananiambia maswala ambayo mimi siyajui, yaani pamoja na shahada yangu ya uzamivu, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo akiniambia ndio kinakuwa kama vile ni kitu kipya. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba huenda pengine hiki kitu ambacho hivi vitu ambavyo mimi ninakuwa sivijui, inawezekana watu wengi sana pia hawavijui, si wote, watu wengi, kwa sababu nakumbuka kuna siku moja aliwahi kuniambia jambo moja, nikaenda kuwashirikisha wanafunzi wenzangu katika darasa letu la shahada ya uzamivu, na wote walikuwa hawajui. Ilibidi mimi niandae cheti, nikampa tuzo ya cheti huyu bwana kutoka kwangu tu kwa kuthamini hii akili yake ya kujua mambo mengi ambayo watu hawajui. Huyu si mwingine ni yule yule ambaye umewahi kumuona hapa Lupogo TV, anaitwa Mwalimu Simon Lupogo. Yeye ni mwanahistoria lakini pia ni mkuu wa shule ya Pugu Station, shule ya sekondari Pugu Station. Karibu sana brother.
Asante sana daktari.
Karibu sana pachangu. Hivi hebu tuambie kwanza kabla sijaanza, hivi hii swala la wewe kujua mambo ambayo watu wengi hatujui, siri ni nini?
Asante sana.
Kwa sababu mwenzetu unajua mambo mengi. Nakumbuka siku ile uliniambia bwana, wakati mwingine kuna habari ya night sun, yaani kuna nchi nyingine ni usiku lakini usiku kuna jua. Unajua ulinitoa tongotongo ile siku, kwa sababu mpaka ninaanza shahada yangu ya uzamivu sikuwahi kujua kwamba yaani nchi fulani ni usiku lakini kuna jua.
Yeah.
Siri ya kujua mambo ambayo watu wengi hawajui, labda pengine hebu tumegee sisi mimi lakini pia na mtazamaji wa Lupogo TV.
Kwanza mimi napenda sana kusoma vitabu. Napenda sana kusoma vitabu na bahati nzuri wakati niko sekondari nilikuwa ni mkutubi. Pale Sanu Seminari mimi nilikuwa ni mkutubi, nilikuwa ni mtunza maktaba. Na ile maktaba ya seminari pale ina vitabu, yani ina vitabu vingi sana. Kwa hiyo muda mwingi mimi kuna kipindi nilikuwa napewa mpaka exemption za kwenda kulima ili niweze kuweka mambo sawa kwenye maktaba yangu. Kwa hiyo nilikuwa hata rector alikuwa akifika pale Kizali Mgonza popote pale ulipo rector wangu alikuwa anakubali kazi yangu. Kwa hiyo utamaduni wa kusoma mimi nimeanza tangu muda mrefu, lakini pia wakati niko shule ya msingi nilikuwa na muda mwingi nilikuwa naishi na kaka wangu mmoja anaitwa David Lupogo. Nilikuwa nasikiliza redio, taarifa za habari asubuhi na jioni, BBC, Deutsche Welle, yani kuna vitu vingi nilikuwa najifunza kupitia mle.
Hazikupiti.
Lakini pia mimi hata nyumbani kwangu kuna maktaba, nadhani unafahamu, maktaba kubwa kabisa ya vitabu.
Naelewa.
Kwa hiyo mimi siamini sana katika degree au PhD au masters. Mimi namuheshimu sana mtu anayependa kusoma.
Sasa hapo tulia kwanza, kwa sababu unayeongea naye hapa naye ana PhD, sio
Ehe. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amesoma PhD ya Kiswahili, lakini hata hicho Kiswahili chenyewe sio kwamba amesoma chote cha PhD ya Kiswahili chote, ana PhD ya Kiswahili kwenye kaeneo fulani tu.
situnange nange kidogo.
Kwa mfano wewe title yako ya PhD ya Kiswahili ukanushi.
Ukanushi tu, ukanushi.
Sasa huyo ana PhD ya ukanushi katika Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe unaweza nikamzidi pia katika maeneo mengine ya Kiswahili, kwa sababu sio kwamba yote kasoma kwenye Kiswahili bwana. Kwa mfano kwenye fasihi, maana huyu ni anabananga tu kwenye Kiswahili.
No.
Kwa hiyo
Naomba tafadhali, mimi ndo nimuendesha kipindi, usije ukanifunika. Hiki ni kipindi changu tafadhali.
sasa sasa
Sasa hebu tuende moja kwa moja.
naam.
Ninataka leo kwa sababu hatuna muda mwingi, umwambie mtazamaji wa Lupogo TV mambo kama matatu manne ambayo kwa namna moja au nyingine watu wengi hawayafahamu, kwa sababu najua wewe una mambo mengi, tukisema kwamba uyataje yote leo muda hautatosha. Hebu nikupe nafasi hii utudadavulie maswala kadhaa Ambayo watu wengi sana huenda pengine hawayajui.
Nitaanza na swala la mzunguko wa dunia kwenye muhimili wake. Tunafahamu kwamba dunia inajizungusha kwenye muhimili wake, si ndio?
Sawa sawa.
Kwa muda wa saa 24 na ukijumlisha mwaka mzima siku 365, si ndio? Eh? Lakini hilo jambo alikuweza kufahamika mpaka mwaka 1632. Tangu mwaka 1632 kurudi nyuma, ilikuwa inaaminika kwamba swala la dunia ipo kama meza hii, kwamba hapa juu tunaishi watu, alafu huku pembeni kuna mashimo tunadumbukia huku. Kuna mtu mmoja anaitwa Galileo Galilei.
Galileo Galilei.
Huyu jamaa ni miongoni mwa majinias wa ulimwengu katika swala zima la astronomy. Astronomy kwa Kiswahili sijui wanaita nini, masuala ya elimu za anga hizi. Sasa huyu jamaa katika maisha yake alikuwa anajaribu kupingana na mamlaka za kipindi hicho, na ukumbuke kwamba tunapozungumzia mamlaka kipindi hicho tunazungumza mamlaka ya serikali pamoja na kanisa Katoliki, kwa sababu wao walikuwa ni kitu kimoja na serikali. Kwa hiyo ilikuwa ukisema mambo ambayo hayajaandikwa na hayana baraka za serikali na kanisa, unaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo Galileo Galilei yeye katika utafiti wake alikuja akagundua kwamba dunia sio kama iko kama meza hivi, dunia ipo kama yai na inajizungusha kwenye muhimili wake.
Tufe.
Ehe, kama tufe hivi. Kwa hiyo inavyojizungusha ndipo tunapata usiku na mchana.
Kwa hiyo kabla ya mwaka huo, watu walikuwa hii,
Kabla ya mwaka huo watu walikuwa wanaona kabisa kwamba wanaaminishwa kwamba swala la dunia ipo kama meza, iko flat.
ona hata shuleni huko walikuwa wanafundisha hivyo.
Ndio mamlaka zilikuwa zinafundisha hivyo. Ni sawa ambavyo hata sasa hivi kuna baadhi ya mambo tunafundishwa, kwa mfano kwenye history watoto wanafundishwa man discovered fire during the Middle Stone Age. Kwenye ile level ya chini kule shule ya msingi wanafundisha hivyo watoto kwamba man discovered fire during the Middle Stone Age, lakini ikifika chuo kikuu hufundishwi hivyo, kwa sababu swala la moto huwezi kudiscover moto.
Nimefundishwa mimi.
Moto upo tu naturally. Moto ni natural thing. Unaweza ukatokea kwa njia ya volcano, unaweza ukatokea kwa njia ya radi, wakati mwingine mawe yakigongana unaweza kutengeneza moto. Kwa hiyo hapana, sio kudanganya, wakati mwingine ni limitation of knowledge.
Kwa hiyo tulikuwa tunadanganywa.
Unaona, eh? Unajua hata mambo ambayo tunafundishwa sasa hivi mengi sio yale mambo ambayo kimsingi yanatufaa sana kwa sasa hivi, kwa sababu mengine ni outdated. Na ujue masuala ya knowledge ina gap. Wewe umefanya utafiti, wewe ulipofanyia utafiti, na maana kuna mtu aliweka gap, ukatumia gap lake ukaendeleza, si ndio? Na mwisho na kila siku tunatambua kwamba utafiti ni swala ambalo ni endelevu, utafiti haufiki mwisho. Kwa hiyo hata sisi tulipokuwa tunawafundisha watoto wetu kwamba man discovered fire during the Middle Stone Age, utafiti ndio ulikuwa umeishia pale.
Hivi bado wanaendelea kufundisha?
Lakini baadaye mimi kwa sababu siko shule ya msingi sasa sijui, kwa sababu mimi nafundisha sekondari na nimefundisha sana A level kuna mambo ya kwamba moto uligundulika lini, lakini najaribu tu kuangalia kwamba wakati mwingine kuna discrepancy katika kuwapa watu maarifa kwa sababu ya kushindwa kufanya updating ya mambo.
Bado wanaendelea kufundishwa au imebadilishwa?
Kwa hiyo hata leo tunapozungumza habari ya huyo Galileo Galilei, kuna watu hawataki kusikia hizi habari kwa sababu wanajua kuna watu huko nyuma walifanya makosa mpaka huyu mtu tunapoongea leo Galileo Galilei, kutokana na maandishi yake hayo ya kutaka watu wajue, aliwekwa kizuizini kwa muda mrefu sana, na mpaka anakufa amekufa akiwa kizuizini, pamoja na kwamba alikuwa ameshinda ile kesi na baadaye mamlaka zikaonekana kwamba ikabidi ziungane naye sasa na kwa upande wa kanisa Katoliki kupitia shirika lake la wasomi sana sasa hivi ni shirika la Majesuiti. Hili ni shirika la wataalamu ambao ni wasomi wakubwa sana wa kanisa Katoliki, wakaungana naye wakasema, ja, ni kweli bwana, kweli hapa tulikuwa tumebananga.
Dunia si
Kiukweli ni kwamba huko sahihi, dunia inajizungusha kwenye mwili wake na ukweli ni kwamba ni huo.
dunia ni huyu Galileo
Na maana yake sasa ikafika kipindi zikabadilishwa sasa zile document na kusema kwamba hapana, huyu ni Mtaliano bwana, huyu jamaa ni multidimensional kama Julius Mtatiro.
huyu yuko nchi gani huyu?
Julius Mtatiro, popote pale ulipo, hongera sana, una degree 4 na juzi naona umeapishwa kuwa wakili wa mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo
Galileo Galilei, ndugu mtazamaji wa Lupogo TV, hii ni nadhani inatosha. Nenda kwa jambo, kwa sababu nikikuacha uongee kwenye hili hautamaliza.
kwa kifupi ni kwamba huyu jamaa ndo leo amewawezesha watu kujua sayari zingine.
Yaani watu wanapoendesha ndege ni kwa sababu ya huyu jamaa alitengeneza msingi wa watu kujua huko angani kuna nini.
Huko kwenye sayari.
Masuala ya astronomy, huwezi kujua masuala ya astronomy bila kumfocus Galileo Galilei. Na hata kwenye swala la sayari, leo tunawafundisha watu kuna sayari 9. Sijajua kama watu wa geography bado wanafundisha hivyo, lakini ukweli ni kwamba sayari hizi 9 tunazofundisha shuleni ni sayari ambazo ziko kwenye solar system. Na hata ile sayari ya Pluto bado kuna ubishani kama ni sayari au sio sayari.
Kwa sayari ziko ngapi?
Sayari ziko nyingi sana, ila sayari ambazo ziko kwenye mfumo wa sola ni 9 au 8. Kama ile sayari ya Pluto bado sasa hivi wameimprove kama sio sayari au ni sayari.
Kwa kama tukijumlisha zote.
Lakini ukijumlisha sayari zote ni zaidi ya sayari 1200.
Acha bwana, ndugu yangu, tuone huruma ndugu yangu.
Sasa kwa hiyo daktari, hizi sayari ambazo tunawafundisha watoto wetu ni zile sayari ambazo ziko kwenye mfumo wa jua, lakini ziko sayari ambazo haziko kwenye mfumo wa jua.
Zipi hizo? Na ziko ngapi?
Haziko zaidi ya 1200.
Ah, hamna bwana.
Ni kweli?
Ndugu yangu, tuone huruma kidogo. Tuone huruma kidogo ndugu yangu.
Ukitaka kufahamu haya mambo, nenda kasome. Unajua shida ni kwamba watu wengi hatupendi kusoma. Hata we message tu mtu kwenye WhatsApp tu akiandikiwa message akishaona more asome.
Kweli.
Barua kwenye maofisi humu tunapitisha watu asome.
Watu
Juzi nimeona kuna cheti wamepewa watu fulani cheti. Cheti cha appreciation kimeandikwa appreciation. Lakini viongozi wamesign.
makosa yaliyozoeleka.
Makosa yaliyozoeleka. Maana yake ni kwamba kuna changamoto sana watu kuto kuzingatia. Unaona, kwa hiyo mtu ajikuta siku hizi unasoma na kushangaa, mwanangu na vipi unafanya masters, unafanya PhD. Kwa hiyo mtu anafikiri kusoma mpaka kuwe na kitu fulani unatafuta ambacho kinatakiwa kitathminiwe na watu fulani. Lakini kusoma inatakiwa iwe tabia. Wazungu kwa mfano wenyewe wakati mwingine wanakalkulate urefu wa eneo kwa kutumia peji za vitabu. Kwamba kutoka mpaka Morogoro mpaka Dar es Salaam kilomita ngapi? Nakwambia ni peji 20 tu za kitabu. Namkumbuka mama mmoja anaitwa Mama Teresa. Huyu mama kwa mujibu wa Wakatoliki wanasema ni mtakatifu. Yule mama yeye alikuwa akiulizwa kutoka sijui New Delhi mpaka Bombay ni kilomita ngapi?
Ni Rosari.
Anakuambia ni mafungu 5 ya Rosari. Kamaliza. Kwa hiyo hata hii concept inatakiwa irudi kwenye vitabu kwamba ninapokuambia kutoka umeshafika.
Ni mafungu matano tu ya Rosari.
Unapotoka Mbinga kwenda Songea, unatakiwa mtu anakuambia pale peji 3 tu za vitabu nakuwa nimeshamaliza.
Hii umenikumbusha kuna siku moja Profesa PLO Lumumba wa Kenya, ni yule jamani mwana majumui kubwa sana.
Kwa watu tusome. Yeah.
Aliitwa Churchill Show. Akaulizwa na mtangazaji, Professor PLO Lumumba, you are English. Were you raised in UK? Because you have a very good English.
Yeah.
Sema akamwambia, what is the secret behind? Ndio Lumumba alichojibu nini? Akasema, I read. The secret behind my good English is reading. I read several fields. I read religious matters, blah, blah matters, history. You see, it's all about reading, reading, reading. Ndicho alichojibu.
Yes, yes, yes.
Yeah.
Na hicho umenikumbusha pia wakati niko Tambaza sekondari, wanafunzi wangu wengi walikuwa wananiadmire sana. Nadhani wanafunzi wangu ambao wananifuatilia sasa hivi watakuwa wanafurahia sana. Walikuwa wananiambia, mwalimu, mbona vitu vingi sana alafu yaani hatuelewi unavijuaje? Nikamwambia soma, read. Kwa sababu na chanzo cha kuniuliza mambo, kuna siku nilikuwa nabishana kuhusu Freemason. Wanabishana mpaka wengine wanataka kupigana. Oh, usiongelee habari hizo bana. Na kuna mwingine hapa sasa hivi pia anaweza akashangaa anataka kufunga hii TV kwa sababu ya neno Freemason. Lakini ukiangalia historia ya haya maswala, ukisoma kuhusu mfululizo wa haya maswala yanayoitwa Freemason, yamekuwa documented kabisa na unasoma na unajua chanzo chake ni nini.
Nakumbuka uliwahi kunisimulia habari za Hiroshima.
Sasa hivi
Unavyosimulia kama vile umeenda, na mimi nilivyofanikishwa kwenda niona vile vile kama ulivyokuwa unasimulia.
sasa unaona bwana. Kwa maswala kama hayo ukisoma yanakusaidia wewe. Nilikuwa naambia watoto wangu wa Tambaza sekondari, walikuwa naambia ukijua historia ya mambo mengi unakuwa sio mshamba.
Yeah.
Yaani hata ukikuta watu wanaongelea habari kitu fulani wanasema hii mbona inafahamika. Sasa nije kwenye swala ambalo
Kama naam, nataka sasa umezungumzia swala la Galileo. Nimetamka vizuri.
Galileo Galilei.
Galileo Galilei hilo limeisha, lakini pia umetuzungumzia swala la sayari kwamba sayari si haziko 9 tu au 8. Kuna sayari nyingine 1000.
Zaidi ya 1200.
Haya, twende kwenye jambo la tatu.
Jambo la tatu bwana ni swala la Jua kuangaza.
Twende.
Sasa watu wengi wanafikiri labda
Ah,
ikifika jioni
jamani, hilo swala mimi nilimpa cheti. Hii cheti hiki cheti ni unacho eh?
nacho nimekifanyia lamination.
Tusikilize vizuri hili swala, na mimi alinitoa umaamuma kwa sababu nilikuwa sijui. Naomba tu niseme wazi.
Watu wengi wanafikiri labda tunapoamka asubuhi jua linachomoza na jioni jua linazama. Of course, kwanza hayo maneno yenyewe sio sahihi. Jua halichomozi na jua wala halizami, isipokuwa dunia inavyojizungusha kwenye muhimili wake, yale mambo ndio yanatokea. Kwa hiyo jua halizami, ila dunia inavyojizungusha inafika sehemu kunakuwa na giza. Ile sehemu inawekwa giza, kwa hiyo inakuja sehemu ya mwanga. Lakini kuna maeneo mengine jua linawaka miezi zaidi ya 4. Ninaposema linawaka zaidi ya miezi 4, maana yake ni kwamba hakuna usiku hizo sehemu. Kwa mfano ukienda Norway kuanzia mwezi Aprili mpaka mwezi Agosti ni jua linawaka muda wote.
Nijua.
Ni muda mfupi sana kunakuwa na kama na kagiza giza hivi, na inafika kipindi kwa sababu watu wanataka kulala, ile akili imeshazoea mwanga, inabidi utengeneze artificial night ili uweze kuweka namna fulani ubongo uweze kusense kama kuna kagiza uweze kulala. Na hilo jua linalowaka kuanzia saa 1 jioni linaitwa midnight sun. Nakumbuka kipindi kile nakwambia ulikuwa na rafiki yako alikuwa anasoma Ujerumani, ukampigia simu.
Ndio. Ndugu mtazamaji, sema tu mimi sishangai hapa sana kwa sababu hiki ndo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo huyu bwana ndo akanifanya ning'amue kwamba mwenzangu ana mambo mengi sana anayajua ambayo wengi hatuyajui.
Kisha kuchoka. Nyama. Kwa hiyo ukienda Norway na maeneo mengine ya nchi za Scandinavia kule, kipindi cha mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 8 hakuna giza. Ni jua linawaka. Na kuna sehemu fulani Urusi pale lenyewe sasa hakuna cha miezi wala nini, ni siku zote ni jua tu hiyo eneo. Eneo dogo tuliko pale Urusi. Kwa hiyo ukiangalia ni jua tu.
Siku zote ni jua tu.
Sasa ukiangalia hayo mambo yote hayo kwenye mitaala yetu hawajaweka.
Mimi sikuwahi kufundishwa.
Na mwalimu anayefundisha jiografia kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu, watu haya mambo hayafundishwi.
Lakini pia hata wewe mwenyewe hukufundishwa.
Mimi sikufundishwa. Mimi nimekuambia mimi napenda kujifunza. Unaona, mimi napenda kujifunza kwa sababu yani ni kama vile ndo weakness yangu kwenye maisha. Napenda kujifunza, napenda kufuatilia masuala mbalimbali, napenda kufuatilia mambo nijue. Unaona? Sasa hilo eneo hilo kuna kipindi wakati watu wanafunga, kwa mfano Waislamu wakati wa mfungo hawatumii ile sijui salati magharibi. Kwa sababu ukitumia ile giza kwamba sasa hivi tunakaribia salati magharibi tukafuturu, unapotea. Kwa sababu utaamka asubuhi jua, mchana jua. Hiyo unaita saa 12 jioni ni jioni tu kwa maana ya jina, lakini ni jua kali. Saa 2 usiku jua kali, saa 3 usiku jua kali, mpaka saa 8 usiku jua kali. Saa 9 unaona kidogo kuna kagiza kadogo, lakini ni kagiza ambako kanaambatana na mwanga. Na hiyo ni kwa sababu dunia inavyojizungusha kwenye muhimili wake. Tutambue kwamba hata jua nalo huwa linasogea. Kwa mfano sasa hivi unajua kuna hali ya hewa wamesema kwamba kutakuwa na kipindi cha baridi kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8, tarehe zile tarehe za sensa zile. Nadhani tarehe 22 pale ndio kutakuwa mwisho wa baridi. Unajua kwa nini kuna baridi? Ni kwa sababu jua limesogea mbali kidogo na maeneo yetu haya. Kwa hiyo likishasogea kidogo mbali tunapata hiyo hali ya ubaridi. Kwa hiyo jua sio kwamba lenyewe linazunguka sana kwa spidi kubwa kama dunia. Dunia inazunguka kwa spidi kubwa sana, ndio maana you can't even feel the rotation. Lakini tunapokuwa tunazunguka katika eneo ambalo huku chini kumebaki hivi hivi na kule juu kumebaki hivi hivi, kwa maana North Pole na South Pole. Kwa hiyo zile nchi ambazo ziko South Pole na North Pole, ile athari ya kuwa na giza inakuwa ni kubwa kuliko nchi ambazo ziko equator hapa katikati. Kwa mfano sisi Afrika Mashariki tuko kwenye equator, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na sisi tuko kwenye equator. Kwa hiyo tukiona hali imebadilika kidogo ni kwa sababu ya athari ya lile jua kusogea kidogo kwenda mbali kidogo, na mwisho wa siku unakuta ile athari tunaiona kama kubwa, lakini kuna sehemu zingine hizo athari ni kubwa zaidi, kwa maana kwamba swala la jua linapokuwa limesogea zaidi lile eneo katika ile miezi ambayo nimesema hapo, miezi 4 kuanzia Aprili mpaka Agosti, inakuwa ni athari kubwa kiasi kwamba sasa watu wanakuta wanachanganyikiwa na wanatamani kweli usiku ufike. Na kuna kipindi unakuta usiku nao unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko mchana kwa sababu ya hiyo athari ambayo nimeisema.
Mrefu.
Kwa hiyo watu tukisoma, tukifuatilia, tutagundua kwamba kumbe dunia ina maajabu makubwa sana sana.
Mengi.
Labda nimalizie tu kitu kingine ambacho najua kuna baadhi ya watu wanaopenda kusoma mambo ya darasani watakuwa wamefundishwa. Hili swala linahusiana na dhana ya binadamu, chanzo cha binadamu. Kuna theory mbili tu kuhusu dhana ya binadamu. Theory ya kwanza inaitwa theory of Creationism ni dhana ya uumbaji, lakini dhana ya pili na swala dhana ya ubadilikaji taratibu wa wanyama aina ya apes. Wengi wanasema wanyama nyani, lakini sio nyani paseni, ni wanyama jamii ya apes. Sasa ukiamini katika theory hiyo ya kisayansi kwamba chanzo cha binadamu ni wanyama ambao ni jamii ya apes, maana yake inatakiwa uamini pia kwamba huyo binadamu wa kwanza anayeitwa Homo sapiens asili yake ni Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo Tanzania tunaita ni cradle of humankind. Na sio Tanzania, ni Arusha, Arachuga. Kwa watu wa Arusha, watalii wa Arusha, popote pale mlipo na hapa respect.
Olduvai.
Pale Olduvai Gorge pale. Pale ndipo binadamu wa kwanza alizaliwa katika stage ya Homo sapiens, kwa sababu katika zile stages za kisayansi za ubadilikaji wa huyo hao wanyama jamii ya apes, kuna stages kama nne za msingi kama sio tano. Kuna Zinjanthropus, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens, ambao sasa Homo sapiens sasa huyu anazungumziwa ni Mtanzania. Kwa hiyo ukienda kwenye imani kuna namna nyingine pia ambayo wanasema kwamba ni namna gani binadamu aliweza kuumbika. Sasa hapa sitaki kuleta debate, ila ni wewe mwenyewe kadri ambavyo utakuwa umefundishwa na umejifunza utaamua kuamini katika dhana ipi ambayo wewe itakuwa inakufaa wewe mwenyewe. Lakini kwa maana ya dhana hiyo ya ubadilikaji taratibu wa hao viumbe jamii ya apes, basi Tanzania sisi tunazima tujivunie, na hivi ninavyoongea serikali kupitia maliasili na utalii wameshaweka ulinzi wa kutosha sana kule Ngorongoro. Niliwahi kwenda kule nikakuta wamehifadhi sana ile nyayo pale Laetoli, ile binadamu wa jamii hiyo ambayo nimeisema alivyokuwa amekanyaga, ile alama limebaki mpaka leo, na hilo fuvu la binadamu wa kwanza kule Olduvai Gorge ambalo lilikuja kuwa discovered na Dr. Leakey na mke wake, lipo limehifadhiwa, na tunapata fedha nyingi sana kupitia huu uhifadhi, kwa sababu fedha nyingi ambazo zinakuja ni kupitia watu kuja kuhakiki kwamba ni kweli. Na kuna mwana historia mmoja Mfaransa aliwahi kufunguliwa mashtaka baada ya kufake kwamba aliona kwamba wazungu yani kwa nini vitu visitoke Ulaya tu? Alivyoambiwa kwamba Cradle of Humankind ya Tanzania, yeye akatengeneza fuvu lake feki na akaliweka kwenye museum za kule Ufaransa na kuanza kuaminisha watu kwamba sio Afrika, sio Tanzania, ni Ufaransa. Baadaye watu wakasema hapana hapana, verification ikafanyika, na mpaka leo UNESCO wenyewe ambao wewe umewazungumza kwenye swala lako la maskini kwamba wamekifanya Kiswahili kuwa lugha kubwa, wamethibitisha kwamba urithi wa dunia ni Ngorongoro Conservation Area.
Asante sana. Mambo ya mafuvu na kusema mambo ya mafuvu hapa namkumbuka rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Ichumbaki, huyu ni mwana archaeologist huyu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Na hapa kabla sijasahau, naomba nimpe respect kubwa sana Profesa BB Mapunda ambaye alinifundisha vizuri sana archaeolojia pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mpaka nakumbuka hiyo kozi watu walisapu sana, niliitwa kwa ajili ya kutoa
Watu watakuwa wanapatikana idara moja. Dr.
hatari sana yule jamaa. Yule jamaa
Ichumbaki na huyo mtu watakuwa wako pamoja.
akikufundisha kama uko makini unaweza ukapata shida.
Asante sana. Mtazamaji wa Lupogo TV, huyo ndo anaitwa Simon Lupogo. Yeye ana mambo mengi sana ambayo huenda watu wengi sana hawayajui, lakini hii inatupa fundisho kubwa sana kwamba moja, inabidi tuwe watu wa kusoma sana, tusiwe wazembe wa kusoma. Kwa hiyo kupitia kusoma tunaweza tukajifunza mambo mengi, tukaelewa mambo mengi, mambo mengi. Mimi kwa kweli kupitia huyu bwana amenisaidia, ameniambukiza na mimi kidogo kusoma soma mambo mengi mengi na kupenda kusikiliza taarifa mbalimbali, mambo yanayotokea ulimwenguni. Bwana Simon, kwa kumalizia tu kabisa, tunapokaribia ukingoni, umetueleza mambo baadhi tu ya mambo ambayo wewe unayo, kwa sababu najua una mambo mengi sana. Una lipi sasa la mwisho la kuambia Watanzania, labda pengine kama una chochote cha kuiambia mamlaka, kwa sababu tunapotoa ushauri kuna pande mbili, kwa Watanzania kwa ujumla, kwa watu wote kwa ujumla, lakini pia kama una chochote cha kuikumbusha na kuishauri mamlaka iliyopo. Karibu.
Asante sana. Kwanza kabla sijaishauri mamlaka, ni mara nyingi wanasikiaga sana watu wanabishana bishana kuhusu masuala ya imani. Imani mara nyingi mimi sipendi sana kujadili kwa sababu najua ni telezi sana, lakini kuna kipindi unakuta wasomi wanafundisha masuala haya ya imani.
Imani ni telezi.
Kwa mfano somo la GS. GS unafundisha types of religions. Mfano mimi nimewahi kufundisha GS pale Tambaza, types of religion. Unakuta mtu anamfundisha mtu kuhusu dini, lakini wakati mwingine anashindwa hata kuweka mtizamo wa imani ile na miaka yake. Kwa mfano, kuna watu wanafikiri labda Ukristo na Uislamu ndio dini za zamani sana. Lakini Kumbe kuna dini ambazo ni documented, ni za zamani kuliko Ukristo na Uislamu. Hii najua inaweza kaleta shida katika kutafsiri kama una mihemko.
Labda useme tu ni dini gani, alafu tutalijadili siku nyingine.
Kwa mfano Buddha, Buddhism, Hinduism. Unaona?
Ni dini za zamani.
Hizo ni dini za zamani na zimekuwa documented. Yaani miaka hiyo kabla Yesu hajazaliwa.
Tutalijadili siku nyingine.
Sasa hiyo nimetaka tu pia niweke kama changamoto watu wanapofundisha haya maarifa, kwa mfano walimu wenzangu wajitahidi pia kuchimbua ili wasije wakawa wanawachanganya wanafunzi darasani, badala ya kuwapa maarifa wanawachanganya, wanazidi tena kuchanganyikiwa au wanawadanganya.
Hao wanawadanganya kidogo.
Unaona, lakini ukijua mambo chimbuko lake inakusaidia kuwa na maana mapana sana unapompa mwanafunzi yale maarifa kuhusu masuala mbalimbali. Sasa nije kwenye ushauri kwenye mamlaka.
Naam, naam, naam.
Kwanza nadhani ni vizuri taasisi zinazohusika na masuala ya elimu, hususan Taasisi ya Elimu Tanzania, ikawa inafanya mapitio ya mara kwa mara kuhusiana na zile content ambazo wanafunzi wanafundishwa, ili kuona je, content
Mapitia mitaala.
hii inafaa kwa sasa hivi kuwafundisha watoto, unaona, au imeshakuwa ni outdated, ili kusudi tuendane na muda.
Ni kweli.
Kuna masuala ambayo kwa mfano sasa hivi kuna vitabu vingine unakuta vimeweka picha ambayo mtoto akiangalia anaona kama ni oven, kumbe ni picha ya TV.
I see.
Kwa mfano kwenye vitabu ambavyo unajaribu kuonesha ile wanasema ile vile vielelezo vile vioneshe vitu ambavyo viko current. Unapomfundisha leo mtoto kuhusu TV, mwekee picha ya flash screen ambayo ndio kwa sasa hivi watu wengi wanatumia hizo flat screen.
Sawa sawa.
Lakini unapomuonesha ile TV ambayo ni ya kichogo ambayo tulitumia mwaka 92 93, mtoto mimi juzi mtoto wangu ananiambia, "Daddy, this is an oven."
Chogo. Hajui kama ni TV.
Ameambia aseme kwamba hicho ni kitu gani. Lakini unaona kile kitabu kwamba kimeandika picha, kimechora picha kama ya ile TV la zamani. Naona kama ninakuwa nikiangalia ni kama oven.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata haya masuala ya kufundisha watoto moto uligunduliwa karne sijui Middle Stone Age, inatakiwa tuangalie, kwa sababu mwisho wa siku watoto wataanza kusema kwamba tulidanganya. Mtoto akishaanza kusema tulidanganywa, anapoteza interest na hilo somo. Kwa hiyo ni vizuri mamlaka mara kwa mara ziweze kufanya update. Kama kwenye kompyuta tuna update system, kwenye simu zetu tuna update hizo window. Mwisho wa siku hata kwenye maarifa tunayofundisha tu update. Nakumbuka hata kwenye Kiswahili kuna kipindi kulikuwa na aina ngapi za maneno, baadaye mka update zikawa sijui ngapi, si ndio bwana?
Ni kweli, kweli.
Kaongeza. Kwa hiyo mambo kama haya ya uisho, lakini pia tuwafundishe watoto mambo ambayo kimsingi kweli yako practical. Kwa mfano mtu humuelezi kuhusu habari ya Midnight Sun, anapata scholarship ya kwenda Norway, anafika kule jua alizami, ambaye kachanganyikiwa.
Ni kweli.
Lakini kama ulishamwambia bwana, ukienda Norway jua alizami mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 8, atasema kwa hiyo nijipange kisaikolojia. Akifika kule, kwa mfano akiambia bwana, Marekani ukienda Los Angeles na Washington wanatofautiana saa 3 ndani ya nchi moja.
Wakati alafu ni karibu tu.
Hapana, we Marekani Los Angeles na Washington ni mbali sana. Sasa ukiangalia ni mbali sana, yani ni kama kutoka hapa nikaribia labda Bulawayo kule.
Ni kama Kenya na Uganda au Kenya na wapi?
Bulawayo unakujua?
Bwana sikujui kaka.
Kule ni kule kwa Robert Mugabe kule Zimbabwe. Sasa ukiangalia tofauti ile ya saa 3 katika nchi moja, maanake ni kwamba kuna kipindi
Sema Marekani ile sio nchi moja, ni United States, ni muungano wa nchi nyingi.
hapana, ile ni nchi moja, ina rais mmoja, ina serikali moja.
Sawa, lakini si muunganiko wa nchi.
Ni sawa. Unajua ukileta hicho kitu,
Tunaweza tukasema kama United States of Africa. Tunaweza tukawa pia na hivyo kwamba nchi za Kiafrika zote zikaungana.
yani Marekani, nisikize mwalimu wa historia sasa. Marekani ni nchi moja, isipokuwa ni kama tunavyosema United States of America ni nchi zilikuwa nyingi zamani,
Baadaye zikaungana.
ni kama majimbo. Hata sisi leo tukiamua kuungana, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, zikawa United States, ikawa na rais mmoja, ni nchi.
Tunaweza.
Kwa hiyo swala sio kwa sababu labda ni nchi kubwa, kama ni swala la ukubwa, hiyo sio hoja. Nchi kubwa ziko nyingi tu, lakini najaribu tu kuonesha kwamba kuna baadhi ya maswala ni bora mtu kamueleza ili asiwe akaja akachanganyikiwa baadaye kusema inakuwa haiwezekani bwana, hii inakuwaje? Mwambie bwana, international date line ni zigzag. Na wakati mwingine
Kwa dakika moja, kwa sekunde kadhaa, ushauri kwa umma sasa. Umesema kwa mamlaka, swala la mitaala, kwa umma.
swala la umma, tupende kujifunza. Tunaacha kujifunza siku tunapokata roho.
Asante sana. Mtazamaji wa Lupogo TV, huyu alikuwa ni Simon Lupogo. Mwenyewe huwa nikimuita Simon Lupogo anakataa, anasema hapana, mimi ni Simon Lupogo. Asante sana Simon Lupogo kwa maarifa murua. Ujumbe ambao ametuacha nao, tupende kusoma, tujenge utamaduni wa kusoma. Mamlaka husika imeshauriwa kuhuisha mitaala yetu mara kwa mara. Mimi naitwa Daktari Isa Lupogo na mwenzangu Simon Lupogo.
Ni mkuu wa shule huyu Pugu Station Secondary School. Jamani, sisi pia ni mapacha. Kama mtazamaji ulikuwa hujui, basi sisi ni mapacha Lupogo TV. Asante, tuonane tena kipindi kijacho hapa hapa Lupogo TV.
Thank you very much, brother.